Jotieli, nakufuata wewe. Nakufuata Rehema, nakufuata. Unajua hizi shuhuda hizi lazima Yesu apate heshima yake, ndugu zangu. Yeah. Unasema tena samani, unaitwa nani tena?
Saumu.
Saumu, ulinisimulia kabla ya maombi ulikuwa una faint, yaani kama unazimia fulani, sio?
Ndio.
Hilo tatizo nalo ulikuwa nalo kwa muda gani?
Zaidi ya miaka 10.
Mazingira gani yaliyokuwa yanakufanya una faint?
Nilikuwa tu kama akili zinaruka,
Kama akili hivi zinaruka,
nakuwa naongea mwenyewe, nacheka mwenyewe, naimba nyimbo za ajabu,
unacheka mwenyewe, unaimba mwenyewe nyimbo za ajabu.
nakula nywele mbele za watu.
Ulikuwa unachomoa hizo nywele zote kichwani unakula.
Ndio.
Tatizo hilo limekuwepo kwa muda gani?
Na miaka zaidi ya 10.
Baada ya maombi juzi mpaka leo umekula tena nywele?
Hapana.
Yesu anakuthamini, Yesu anakupenda, alikufia msalabani. Haya magumu yanaendelea kwenye maisha yako, hayo sio sehemu ya maisha yako. Lazima utoke kwenye hiyo hali, lazima uvuke kwenye hiyo hali. Fungua pamoja na mimi Biblia yako katika kitabu kile cha Warumi, Warumi sura ile ya 5 na mstari wa 10. Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Natumai sisi sote tumefika pale. Tunaweza kusoma kwa nguvu kanisa zima. Warumi sura ya 5 mstari wa 10. Sasa tukisoma tena kwa nguvu ndugu zangu. Kuna maneno pale mimi siyasikii. Someni kwa nguvu maneno yaeleweke. Ndiyo. Kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake, zaidi sana baada ya kupatanishwa tukaokolewa katika uzima wake. Amen. Vizuri sana.
Somo langu leo nitakuwa na kichwa cha somo mambo makuu matano ambayo kifo cha Yesu Kristo kimeyaleta. Mambo makuu matano ambayo kifo cha Yesu Kristo kimeyaleta. Kwa hiyo tungeweza kusema mambo makuu matano. Mambo makuu matano. Tuseme mambo makuu matano ambayo kifo cha Yesu Kristo kimeyaleta. Au unaweza kaandika kifo cha Yesu Kristo kimeleta mambo makuu matano. Vyovyote tu vile. Mmenipata ndugu zangu? Vizuri sana. Sasa mimi nataka kufanya utangulizi wangu tu kutumia kitabu cha Warumi. Yaani upate picha ya kitabu cha Warumi, alafu tutaanza moja baada ya jambo jingine. Kwanza, kitabu hiki cha Warumi kimegawanywa katika maeneo makuu 7. Sasa sijui kama mtaweza kuandika haraka, itakuwa baraka tu mkiweza. Eneo la kwanza ni eneo la utangulizi, ambayo ni sura ya kwanza mstari wa kwanza mpaka mstari wa 17. Hiyo ndio sehemu ya kwanza ya kitabu cha Warumi. Sehemu ya pili inaongelea watu wote hawana haki. Watu wote hawana haki. Hiyo ni sura ya kwanza mstari wa 18 mpaka sura ya 3 mstari wa 20. Eneo la tatu au sehemu ya tatu ya kitabu inaongelea haki ipatikanayo kwa kumwamini Yesu Kristo. Haki ipatikanayo kwa kumwamini Yesu Kristo. Na hiyo ni sura ya 3 mstari wa 21 mpaka sura ya 5 mstari wa 21. Sehemu ya 4 ya kitabu inazungumzia kushinda dhambi Kwa uwezo wa Yesu Kristo. Kushinda dhambi kwa uwezo wa Yesu Kristo. Hiyo ni sura ya 6 mstari wa kwanza mpaka sura ya 8 mstari wa 39. Sehemu ya 5 inazungumzia mpango wa Mungu kwa taifa la Israeli. Mpango wa Mungu kwa taifa la Israeli. Hiyo itakuwa ni sura ya 9 mstari wa kwanza mpaka sura ya 11 mstari wa 36. Sehemu ya 6, kitabu hiki cha Warumi kinazungumzia misingi ya maisha ya Kikristo. Misingi ya maisha ya Kikristo. Na kwa msingi huo maandiko ni sura ya 12 mstari wa kwanza mpaka sura ya 15 mstari wa 13. Na sehemu ya 7 na mwisho, mawaidha ya mwisho. Mawaidha ya mwisho. Hapo itakuwa ni sura ya 15 mstari wa 14 mpaka sura ya 16 mstari wa 27. Jamani, haleluya. Kitabu cha Warumi hiki Paulo mtume aliandika waraka huu kama mwaka 57, wakati wa kumaliza safari yake ya tatu ya kueneza Injili, alipokuwa anatazamia kuzuru Yerusalemu na hatimaye kwenda Rumi. Ilikuwa ni safari yake ya tatu ya kueneza Injili huo mwaka wa 57 BK. Na mnajua mliosoma history maana ya BK au maana yake nini? Bukoba? Eh? Ah, kumbe mnaelewa vizuri sana. Asante sana. Kwa hiyo aliandikia wapi kitabu hiki? Alikuwa ameandikia kitabu hiki akiwa mji wa Korinto, ambako wataalamu wanasema alikuwa Korinto ambako alikuwa amekaa miezi mitatu, na wengine wanasema alikuwa Filipi. Kwa hiyo andiko linaloonyesha alikuwa wapi ni Matendo 20 mstari wa 3. Jamani, haleluya. Vizuri sana. Mambo machache. Umeona huo mgawanyo? Vizuri sana. Niliona niamue kufanya utangulizi wa namna hiyo Niseme machache kuhusu waraka huu. Waraka huu wa Warumi umepangwa vizuri kuliko nyaraka zake nyingine. Umepangiliwa vizuri na mpangilio niliyokuonyesha. Na kwa njia hii anawahubiria Injili kama alivyoitambua Mtume Paulo. Anaanza kwa kueleza kwamba wanadamu wote wametenda dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Kwa hiyo Wayahudi na hata watu wa mataifa hawawezi kudai haki kwa sababu wanadamu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na nini jamani? Na utukufu wa Mungu. Na kwa msingi huo sisi wanadamu wote hatuwezi kudai haki mbele za Mungu kwa sababu dhambi zetu zinaifuta haki hiyo. Wanadamu hao, yani akina sisi yani. Lakini Mungu kwa neema yake alituhesabia haki. Mungu kwa neema yake alituhesabia haki tuliyoipoteza. Nataka mzingatie neno hilo. Mungu kwa neema yake alituhesabia haki tuliyoipoteza. Tuseme wote, Mungu kwa neema yake alituhesabia haki tuliyoipoteza. Yeah. Kwa nini? Kwa sababu Mungu yeye alitupenda hata wakati tulipokuwa wenye dhambi. Mungu alitupenda. Na hiyo utaiona tu vizuri sura ya 5 mstari wa 8 Warumi. Kwa njia hii ya kuhesabiwa haki na Mungu katika mwanawe tunaweza kuwa washindi katika maisha ya Kikristo. Tarudia hizo sentence. Kwa njia hii ya kuhesabiwa haki na Mungu katika mwanawe tunaweza kuwa washindi katika maisha ya Kikristo. Jamani, haleluya. Kwa kuhesabiwa haki. Kisha Paulo mtume anaeleza nafasi ya Wayahudi katika mpango wa Mungu. Tumeiona hiyo katika Warumi 9 mstari wa 11.
Anamaliza waraka wake kwa kutoa maonyo kadha wa kadha kuhusu maadili. Nitaka upate hiyo ground kwa sababu sisi jambo letu kubwa kuhesabiwa haki na Mungu katika mwanawe. Kufanya nini jamani? Kuhesabiwa haki. Na nani anayetuhesabia haki? Mungu. Katika nani? Mwanawe. Somo langu kama nilivyowaambieni pale mwanzo linaitwaje? Siwasikii ndugu zangu. Mambo makuu matano ambayo kifo cha Yesu Kristo kiliyaleta. Kifo cha Yesu Kristo kimeleta mambo makuu matano. Nimesoma Warumi, nimekupa utangulizi wa kitabu cha Warumi kwa sababu nitakitumia sana mchana wa leo. Jambo la kwanza ambalo limeletwa na kifo cha Yesu Kristo. Jambo la kwanza ni kifo cha upatanisho. Inaitwa atonement. Kifo cha upatanisho. Kupitia kifo cha Yesu Kristo tumepata upatanisho. Katika Warumi sura ile ya 5 mstari wa 10 tuliousoma, kwa maana ikiwa tulipokuwa adui tulipatanishwa na Mungu kwa mauti ya mwana wake. Kwa hiyo jambo la kwanza tunaliona, kifo cha Yesu Kristo kimeleta kwetu ni upatanisho kati yetu na Mungu. Kupitia kifo cha Yesu Kristo dhambi zetu zimesamehewa na kufutwa kabisa. Biblia, unaweza kukopi maandiko yafuatayo kwa haraka. Zaburi 78 mstari wa 38 na Zaburi 79 mstari wa 9. Nataka kuzungumza mambo ambayo ni vizuri niende taratibu tuelewane.
Ya kuwa tunasamehewa dhambi zetu na dhambi zetu zikafutwa kabisa, Mungu tangu pale anatuhesabia sisi ni wenye haki. Ni wenye haki. Na haki ambayo Mungu anatuhesabia sisi ni haki ya Yesu Kristo. Nataka tusome kidogo tena Warumi pale pale sura ya 4 mstari ule wa mwisho wa 25, alafu tutasoma na sura ya 5 mstari wa kwanza hapo hapo, yani unapoisha ule wa 25 unaanza ule wa mstari wa kwanza sura ya 5. Nataka nikuonyeshe jambo hapo muhimu sana. Tumefika vizuri sana. Mstari wa 25, ambaye alitolewa kwa ajili ya makosa yetu na kufufuliwa ili mpate kuhesabiwa nini? Ili mpate kuhesabiwa nini? Haki. Piga kelele kama umeokolewa, piga kelele useme nimehesabiwa haki. Piga kelele useme mimi ni mwenye haki. Sura ya 5 mstari wa kwanza. Basi tukisha kuhesabiwa haki itokayo katika imani, na muwe na amani kwa Mungu kwa njia ya Bwana wetu Yesu Kristo. Tunahesabiwa haki. Mungu ndiye anayetuhesabia sisi ni wenye haki baada ya kifo cha Yesu Kristo pale msalabani kukamilika. Kifo hicho kilileta upatanisho, tulipatana. Nataka niweke jambo muhimu sana ambalo watu wengi wanalipoteza maana yake. Kwanza kabla sijaenda kwenye hilo niseme haki tunayohesabiwa sisi ni haki ile ile anayohesabiwa Yesu Kristo, ile ile. Kwa lugha ya Kiyunani Inatumika neno hapo dikaiosis. Dikaiosis. Dikaiosis, nitakusomea labda spelling D I K A I O S I S. D I K A I O S I S. Dikaiosis. Nataka kwenda haraka, nataka niweke jambo muhimu sana. Nataka kusoma sambamba na sura ya 8 mstari wa 9 wa Korinto. Wa Korinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Tumefika andiko hilo? Hebu nisomeni. Mmeanza vizuri na ninashangaa, au mnasoma Biblia ya digital ambayo maandishi baadaye mbele yanafutika? Twende vizuri. Tusome kwa nguvu. Jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Sawa? Ili nini? Ingawa alikuwa ndiyo, naam, tena ili ninyi mpate kuwa matajiri, sio? Kwa nini? Ingawa yeye alikuwa nani? Tajiri. Akafanyaje? Akawa maskini ili ninyi mpate kuwa matajiri kwa umaskini wake. Yaani Kiswahili kizuri, nyinyi mpate kuwa matajiri kutokana na umaskini ambao yeye ameuchukua. Mmenielewa mpaka hapo? Nataka niwaambie ni jambo muhimu sana kulifahamu. Utajiri unaozungumzwa katika andiko hili sio utajiri wa mali. Mnisikilize kwa makini sana. Sio mali, sio vitu.
Hatukuwa maskini wa vitu. Nataka niende vizuri sana, kwa sababu watu wanakoti hili andiko wanaunganisha na utajiri wa mali. Hapana, aliungani kabisa, na wala aliongei vitu kama hivyo, kwa sababu sisi hali yetu ambayo tulikuwa nayo, sisi wote tulikuwa wenye dhambi. Umeelewa? Hiyo ndio hali yetu hiyo. Yesu Kristo hali yake kabla hajaamua kuiachilia hali yake Yesu Kristo ije kuwa hali yetu, alafu na sisi tukaachilia hali yetu iende kuwa hali ya Yesu Kristo. Kwanza tu tunajua tulikuwa kwenye hali gani. Sisi tulikuwa watu wote wamefanya dhambi na kupungukiwa na utukufu wa Mungu. Hiyo ndio hali tuliyokuwa nayo. Na Yesu Kristo hali ambayo alikuwa nayo kabla hatujabadilishana naye, yeye alikuwa ni mwenye haki. Umeelewa? Sijui mnisikize kwa makini. Kwa hiyo ilipofika saa ya ufafanuzi, wewe ulicho nacho kinakutambulisha namna gani? Yaani ilipofika saa ya kutambulika kila mtu na kitu anachokimiliki, ilikuwa hivi: sisi wanadamu kwa sababu ya dhambi tulizofanya kupitia baba yetu Adamu, sisi tulikuwa tunatambulika maskini. Mmenipata mpaka hapa? Yesu Kristo alikuwa anatambulika kwa hali aliyonayo tajiri. Mbona ndio nataka nikufafanulie maneno yale. Tajiri. Yesu alikuwa tajiri wa mali? No. Kwani tulichobadilishana na Yesu ilikuwa mali? No. Yesu Kristo alikuwa tajiri wa haki, kwa sababu alikuwa hajui dhambi. Alikuwa hajawahi kufanya dhambi, hajui dhambi, na kwa sababu hiyo alihesabiwa haki kwa maisha yake mwenyewe. Yesu Kristo alikuwa tajiri wa haki, ni mwenye haki, yule mwenye haki, anasema Petro maneno hayo. Na ukiwa mwenye haki automatically unakuwa una uzima. Ukiwa mwenye dhambi automatically unakuwa na mauti. Kwa hiyo Yesu Kristo alitupa haki yake, akatupa uzima wake.
Akachukua dhambi zetu, akachukua mauti yetu. Si kama nimemwacha mtu hapa. Ile haki aliyotupa Yesu Kristo, ndiyo maana sisi wanawake na wanaume tunaitwa wana wa Mungu. Tunachukua state aliyokuwa nayo Yesu kwa Mungu. Umenipata eh? Kwa hiyo tunakuwa wana. Yohana 1:12, bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika nini? Wana wa nani? Hapo hakuna cha mwanamke wala mwanaume, wote wana. Lakini kwa nini tumekuwa wana? Kwa sababu tumepewa haki ya mwana. Na kama tumepewa haki ya mwana, maana yake tumepewa uzima wa mwana. Tuko pamoja? Haki aliyotupa Yesu Kristo kwa kuchukua nafasi yetu ya wenye dhambi ndiyo inayotupa sisi ujasiri wa kwenda mbele za Mungu na kuzungumza na Mungu, na Mungu akatusikiliza. Mmenielewa ndugu zangu? Ukianza kuomba, sauti Mungu anayoisikia wewe unajua sio sauti yako, ni sauti ya mwanae Yesu Kristo, kwa sababu wewe umechukua haki yake. Mmenipata kwanza hapo eh? Umeona unavyoanza kuwa special. Mungu anasema mwanangu anazungumza na mimi, kwa sababu tumepewa hiyo haki. Kwa sababu kama hauna haki, hauna ujasiri wa kwenda mbele za Mungu mtakatifu na kuzungumza naye. Una hiyo. Kwanza huwezi. Lakini Yesu haki aliyotupa ndiyo inayotupa sisi ujasiri huo. Jambo la pili, haki aliyotupa Yesu Kristo ndiyo inayotupa mamlaka ya kumdhibiti shetani kokote aliko na nguvu zake. Tunamdhibiti, anadhibitiwa. Tuko pamoja mpaka hapo? Sisi maskini wa haki, ghafla tukapata utajiri wa haki, kutoka kuwa watu tunaokataliwa na Mungu kwa sababu ya dhambi zetu, tukashifti kwenda kuwa watu tunaopendwa na Mungu kwa sababu ya haki ya Yesu Kristo. Mmenielewa sijui? Kwa msingi huo Yesu Kristo akimuita Mungu baba yake, maandiko yanasema katika kitabu cha Yohana, Yesu Kristo ni kaka yetu mkubwa. Umeelewa bwana? Jamani, tuko pamoja? Kwa hiyo kama kaka yetu mkubwa, manake sisi madogo. Si kama ni cha Kiswahili. Yaani manake sisi madogo tuko nyuma yake kaka yetu. Kwa Kiswahili kizuri, kumbe baba wa kaka yetu mkubwa kumbe ndio baba yetu. Si kama unaelewa cha Kiswahili. Jamani, haleluya. Na kwa msingi huo kaka yetu mkubwa akiongea na baba akasema baba, hata mimi dogo naweza nikatokeza na nikaongea na baba na akasikiliza. Kwa nini? Kwa sababu nina hiyo haki kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Na ndiyo maana mbinguni hautakaa tu ovyo ovyo. Maandiko yako very clear. Kwa sababu unatumia haki ya mtu mbinguni, Utakaa mahali Yesu atakapokuwepo. Alisema mtakaa mahali mimi nitakapo. Nini kinatupeleka pale? Haki yake. Piga kelele, haki yake. Alafu alipokuwa anaondoka akatuambia, nimewapa jina langu. Umeelewa? Sijui tunatumia jina la nani? La kaka yetu mkubwa, la brother, our big brother. Eh? We are trying to use his name. Tuko pamoja? Tunatumia jina la kaka yetu. Jamani, haleluya. Lakini kama haitoshi, kaka yetu alituachia na maneno yake. Kwa hiyo hatupewi tu haki peke yake, tunapewa na jina, tunapewa na maneno, tunapewa na position ambayo inatupaswa kuitika kwayo. Si kama unaelewa? Nataka niulize hapa, wana wa Mungu mko hapa? Nauliza, wana wa Mungu mko hapa? Nauliza, wenye haki mko hapa? Kama tunahesabiwa haki ya Yesu Kristo, maana yake magonjwa hayana nafasi, mauti haina nafasi, kwa sababu mauti haina nafasi, imeshashindwa. Tuko pamoja jamani? Biblia inasema waziwazi, napenda hii story. Ngoja nikupe hii story. Ngoja nikupe hii story moja ya kutisha. Inaeleza hapa kuanzia mstari, nataka mnifuate nikuwekee hii jambo kwa sababu wewe ni mwenye haki. Angalia Warumi sura 5 mstari wa 6. Nataka nianzie wa 6 nikupe picha vizuri. Biblia inasema Warumi 5:6, kwa maana hapo tulipokuwa hatuna nguvu, wakati ulipotimia, Kristo alikufa kwa ajili ya nini? Ya waovu. Kwa kuwa ni shida.